Leo tutaingia katika Suratul Asri. Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hii sura ni makia, yaani imeteremka Maka, ni jumla ya sura za Maka, na sura hii ndio sura fupi wanavyosema maulamaa katika Qur'ani, pamoja na kuwa kuna wengine wanasema hapana, ni inna atainaka kauthar. Aya hii iko na aya, sura hii iko na aya tatu, na hii sura Imamu Shafi anasema sura kubwa sana hata kushinda Bakara. Ndio Bakara ndio sura ndefu kuliko msahafu yote. Atwalu sura fil Quran hiya al-Baqara wa Al-Imran wa Nisa. Sura ndefu katika msahafu, sura ndefu katika Qur'ani ni Bakara, ya pili Imran, ya tatu An-Nisa. Lakini Imam Shafi anasema sura hii Al-Asri ni sura kubwa hata kuliko hizo Bakara, kuliko hiyo Al-Imran, kuliko Suratul Nisa. Anasema katika maneno yake maarufu, anasema lau lam yanzil min al-Qur'ani illa hii lakafat nnas. Maneno mazito sana. Anasema lau Mwenyezi Mungu angeteremsha sura hii peke yake, usishike sura nyingine yoyote katika Qur'an, basi ingetosha. Narejelea maneno, lau lam yanzil min alqur'ani illa hii lakafat nnas, lau kusingeteremshwa katika Qur'ani sura yoyote isipokuwa hii Suratul Asri ingetosha. Yaani sura kubwa, ni sura ndogo tu kuhesabu kwa vidole. Wala asri ina lisana fi khusri ila alladhina, ni rahisi kwa vidole, lakini ni kubwa katika kuitumia na ina fadhila zake. Mtume anasema man qara'aha fi nawafil, mwenye kuisoma hii sura katika swala zake za sunna, si za faradhi, za sunna, yub'athu yawma alqiyama biwajhin mushrik wa dahik hatta yadkhulu aljanna. Mwenye kuisoma hii sura katika swala zake za sunna, Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya Kiyama, uso wake unamemetuka, uso unang'ara, anacheka na kutabasamu huku akiingia peponi. Sura ndogo hiyo. Kumbe hii sura ni miftahul janna, ndio ufunguo wa pepo. Je, lipo lengo na shabaha kubwa zaidi ya pepo? Lipo lengo hilo? Sote twasali, sote twafunga, sote twamcha Mwenyezi Mungu kwa uwezo wetu, sote twafanya ibada tofauti tofauti. Lengo na shabaha ni aljanna. Sasa lipo lengo zaidi ya hilo? Sasa ufunguo wa pepo ni Suratul Asri. Kitu cha kwanza, yab'athu Allahu yawma alqiyama biwajhin mushrik dahik, atakufufua siku ya Kiyama uso wako wamemetuka, unang'ara kama mbala mwezi, kisha uso unaonyesha tabasam na furaha ukiingia peponi. Kuna watu wataingia peponi lakini kwa dharubu. Wapo watakaingia peponi lakini baada ya kuwa kula kibano wapi? Motoni, apata dhiki, Na masumbuko, wataingia peponi huku wamechoka, taabani. Waingia uso umetuka, watabasamu, wewe umeingia peponi kweli? Yaani wewe peponi kweli? Kuna wale amefika peponi lakini taabani, amechoka, lakini waingia huku uso umefanyaje? Umeng'ara, huku watabasam na furaha zote, kuonyesha kuwa umefanya kazi kubwa sana, ambayo hiyo ni kazi ya kusoma Suratul Asri katika sala zako za sunna. Bali wanasema katika historia, kana sahaba, walikuwa masahaba wa Mtume, yakrauna, wakisoma hii sura, li baadhihim inda liqai, wakati wa kukutana na masahaba wenzao, waliftiraq, na wakiachana, kawasiyatin imaniya, kama njia moja kukumbushana mambo ya kidini. Masahaba ilikuwa akikutana na wenzao kama hivi kusoma Suratul Asri kabla mkutano kuanza, kabla mazungumzo kuanza, kusoma Suratul Asri kwanza, kisha napoachana pia kusoma Suratul Asri. Kwa nini nafanya yote haya? Wasema kawasiyatin imaniya, kama kutiana nguvu na kushajishana katika mambo ya kidini, kuonyesha kuwa hata dini yetu ya Kiislamu imebebwa ndani ya Suratul Asri. Uislamu wote kwa Suratul Asri ni sura kubwa, sio sura ndogo kama ilivyoonekana katika msahafu unavyoiona, ni kubwa katika utumiaji wake. Aya sema ya kwanza, wal asri, wal asri, wal asri maana yake na apa kwa alasiri, kwa tafsiri ya ndugu yetu mwalimu wetu aliyetangulia mbele za haki Sheikh Abdallah Al-Farisi anasema wal asri, na apa kwa alasiri. Ni tafsiri ya Abdallah Al-Farisi. Tafsiri ya walimu wetu kule Mambrui, masharifu wetu wasema wal asri maana yake na apa kukamuliwa maziwa, na apa kwa kile kitendo cha Waarabu kukamua maziwa ya ngamia. Hii tafsiri ya kule kwetu Mambrui, utaona ziko tofauti, ziko sawa. Wal asri, ameapa kwa alasiri. Hii Abdullah Al-Farisi. Wal asri ya kule kwetu Mambrui, na Mwenyezi Mungu anaapa kwa kile kitendo ambacho kwamba Waarabu watumia kukamulia maziwa ngamia. Neno asri Kiarabu maanisha juice au any liquid. Ukisikia asir Kiarabu ni juice au soda. Asri ilikuwa ni ile process ya kukamua ngamia kwa wakati ule wa alasiri, ambao ndio muda ambao kwamba wamekaa hawana kunywa kinywaji hichi, hawana kinywaji hichi, ndio muda ambao kwamba wanapatikana Waarabu wote, atakuwa bize katika muda huo. Huu ni muda wa kunywa chai, kama chai na maziwa ama kahawa. So Mungu anawaapia na apa kwa huu wakati, na apa kwa hichi kitendo chenu, umekubali huu wakati ni wakati wa kuambiana ukweli. Kama vile kukwetu saa 10 watu huenda barazani, wale wazee wetu mpaka leo baadhi wafanya wakaa maskani, kuna kahawa hupikwa. Sasa ile kahawa Kiarabu sio kahawa, lakini ile maji maji, ile maji maji inaitwa asri.
Kwa kuwa huu muda nyinyi mumeupa nafasi, mkaujali, mtu atalala ili amke alasiri aende vijiweni apige stori na wazee wenzake anywe kahawa. Mungu anasema wal asri, na mimi natumia wakati huo huo kuwaapia. Anaapa kwa nini aape? Anaapa kwa sababu innal insana la fi khusri, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Kuna hasara ya mwanadamu imeshikanishwa na wakati wa alasiri. Wakati wa alasiri ndio kuna ujinga mwingi, upuuzi mwingi, ufedhuli mwingi. Mungu akaapa na huo wakati wa alasiri, akaambia hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara kwa sababu ya alasiri, kwa sababu ya huo wakati. Ni wakati ambao kwamba wakukaa mwongea maana, mwongea upuuzi. Utakuta wengine watu wazima sawa na miaka 50 na yuko kijiweni na wazee wenzake, ukikaa ukisikiliza hakuna tofauti na vijana. Hicho kikao chao na kikao cha wale vijana kwa kule maskani wachonga, tofauti hakuna. Ni kwamba tu hawa wanywa kahawa, hawa wachonga mogoka, hiyo ndio tofauti. Lakini stori za wana, ndio maana jamii yetu imepotea kwa sababu hawakutuambia watawasau bila haki watawasau bisabri, hatuna. Ilikuwa ndo mzee apange system ya kumtoa huu katika huu puuzi, yameshiriki, yameparticipate. Ukichukua ngoma uipige, mtoto ajifungie kigogo acheze, utamlaumu? Unachukua ngoma ukapiga wewe, mtoto naye akashika leso akaanza kutingisha kiuno, ambacho akachofanya mambo hayo na hicho kupiga ngoma. Ukimkataza mtoto asicheze katika viuno wakati wapiga ngoma, afu wazee kwa kupiga ngoma hapo katika kiuno. Sasa wazee wetu wenyewe wako pale wapiga stori za kutapeliwa na siasa. Wache waje tuwale hao, si wakati kampeni mwanangu kupiga kahawa, watazileta hao, hatuwapi kura wale. Hakuna kheri katika maongezi yao, hakuna maongezi ya kheri. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, katika aya tuliyosoma hapo mwanzo, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni na muzungumze maneno ya sawa. Hii maneno yenu ya ufudhuli, maneno yenu hayako sawa. Sasa ikiwa maneno hayatakuwa sawa, vitendo havitonyoka. Hiyo ndio system. Ukikosea formula utapata wrong answer, unless utumie Bush method. Ukikosea method, ukikosea formula, moja kwa moja utapata wrong answer. Hivyo tu basi. Kwa maneno yakiwa sawa, vitendo vitanyoka. Yule mwanachuoni wetu Abdul Qadir Al-Jailani kule Iraq, siku moja alienda kutoa darsa sehemu yaitwa Kufa. Nadhani mpaka leo jina lile lilo Kufa, japo majina siku hizi badilisha badilisha, lakini nadhani mpaka leo jina la Kufa halijaondoka. Kuna sehemu kuitwa Kufa kule, si kama Saudia, mara ilitwa Hijazi, mara Abtah, mara Maka, mpaka leo baki Saudia, ushata kwa Saudi Arabia. Haya Saudia tasaulika mengine yote, lakini kuna mji kule kwanza kitambo uitwa Kufa, mpaka leo mashallah jina liko pale pale, liko Kufa. Ameingia kutoa darsa Abdul Qadir Jailani, yaongea Kiarabu lakini sio Mwarabu, yaongea Kiarabu lakini sio Mwarabu. Sasa katika kuongea kuna neno akalitia fataha, kumbe afanye kasiri.
Pale kuna watoto wa Kiarabu pale ambapo wamesoma madoktor, wana PhD zao, wana degree zao. Abdul Qadir Jailani hata certificate hana, wale wazee wa zamani waliosoma chini ya mwembe, lakini walisoma wakasoma kweli, hawasoma karatasi. Sasa kwa bahati mbaya, Abdul Qadir Jailani sehemu ya kasida kati ya fataha, alipomaliza darsa, wale watu wa university wakamfuata, kosea hapo bwana, hapa kina hau nafanya kasida cha fataha. Akamwambia sawa, nakosea, inshallah tarekebisha. Sasa kupiga stori, akatoka mpaka akafika kwenye jangwa fulani, akakutana na simba. Kumwona simba yule akaogopa. Abdulkadir Jailani akamwambia yule simba, nenda. Simba akaenda, akashangaa sana. Yule mtoto wa university ilikuwa ashaogopa, kwamba mimi nishakwisha hapa. Abdul Qadir Jailani akamwambia yule simba, nenda, mwache, nenda. Simba akafanyaje? Jamaa akaona muujiza hii, umewezaje? Akamwambia, tofauti yangu mimi na wewe ni kwamba wewe wachunga irabu, mimi nachunga vitendo. Mimi elimu yenu iko midomoni, sisi elimu yetu ziko kwenye vitendo. Yule ameniogopa kwa kuwa mimi na yeye ni waja wa Mwenyezi Mungu. Wewe elimu yako ya kuangalia fataha, kasiri, hapa sijafanywa dhumma, kwa kasiri hapa kwa mufradi, muthana, na mambo hayo. Elimu vitendo. Kule uchamungu wa Abdul Qadir Jailani akamwambia nenda, wanyama na sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kuna sauti wazisikia wale wanyama, wewe huzisikia. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi akatupa macho, lakini haya macho yana mkomo wa kuona. Hapa nilipo mimi sioni tukutuku tukutuku gani hiyo, lakini nasikia sauti. Hata ikavunjwa msikiti siwezi ona mpaka Likoni, ikawa kuna majumba kwa lolote, hapa nilipo sitaweza kuona mpaka Likoni. Na masikio haya Mwenyezi Mungu ameumba asikie, lakini asikie kwa mipaka yake. Utakuta kuna wanyama Mwenyezi Mungu amewapa mipaka zaidi ya mwanadamu, ambapo tofauti hiyo utaipata kwa fataha na kasiri, utaipata kwa uchamungu. Siku moja ile Sheikh Sharif alikuja Malindi akatoa sentence akasema, qulubul arifin laha basair yara man la yara nadhirin, wacha Mungu nyoyo zao zinaona mambo ambayo kwamba wenye macho hawaoni. Ukiwa mcha Mungu utasikia ambayo kwamba watu hawasikii. Ukiwa mcha Mungu utaona mambo ambayo kwamba wenye macho hawaoni. Na ucha Mungu ni elimu. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Ucha Mungu na elimu kitu kimoja. Kwa hiyo Abdul Qadir Jailani kwa uchamungu wake wakazungumza na simba, huu kwa nahau yake na sarfa yake na balagha yake akashindwa kuongea na simba, kuonyesha kuwa elimu si maneno, elimu ni uchamungu. Kwa al-asri, naapa kwa alasiri, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko katika hasara katika huu wakati wa alasiri. Upuzi mwingi, muda mwingi apotea alasiri, sababu mara nyingi alasiri kazi nyingi, kampuni nyingi zishafanyaje, zishaachilia wafanyikazi. Shuleni Watu wametoka madrasa, watu wametoka wafanya kazi, ndio ambao kwamba 90% watu wako free. Muda huo Mungu akaapa nao, na Mungu ameapa na vitu vingi, si muda peke yake. Ameapa pia wadhuha, pia ni wakati. Ameapa waleili, ameapa na usiku, wanahari, akaapa na mchana. Hakuapa na alasiri peke yake, ameapa na asubuhi wa dhuha, akaapa waleili, akaapa na usiku, akaapa na mchana, wanahari na vinginevyo. Kuonyesha kuwa Mungu ameapa na wakati. Kwa ina maana lao tukatumia wakati vizuri, tutafanikiwa katika dini yetu na dunia yetu. Kwa wakati ndo rasilimali ambayo kwamba hakuna mtu ambaye kwamba hana. Hiyo ndo capital ya kila mtu. Utakuta huyu ana gari, hana ghorofa, bwana huyu ana nyumba, hana gari, huyu ana pesa, huyu hana pesa. Lakini rasilimali ambayo kwamba kila mtu yuko nayo ni wakati. Hakuna mtu ambaye kwamba hana wakati. Hapo ulipokaa una wakati. Warabu wanasema alwaqtu kasayf in lam taqtauhu yaqtauk, wakati ni kama upanga, usipoukata utaukata wenyewe. Kuna rasilimali ambayo kwamba kila mtu yuko nayo. Kwa hasara yako na faida yako ni kwenye wakati. Wal asri, na hapa kwa wakati wa alasiri, innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Illa akavua, illa ni adatu istithna, wenye nahau wanavyosema, yani yavua. Wamekuja wanafunzi wote isipokuwa wewe, hii isipokuwa ndio umevuliwa hivyo, haumo katika wanafunzi, umechelewa. Kwa Mungu anasema innal insana, insana anakusudia banu Adam kulluhum ajma'in min adamin ila akhiri zaman, wanadamu wote kuanzia wa kwanza Adam mpaka wa mwisho wote kwenye hasara. Kisha akasema illa, isipokuwa. Kwa hiyo maana kuna watu watavuliwa. Kisha baada ya kutaja watu akataja sifa, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Kuamini vipi? Laisa mujarrad aqida. Tukisema kuamini, mara nyingi sisi tuona kama ambaye ni masala ya tauhidi, masala ya aqida. Neno iman, neno kuamini, mpaka kwenye biashara lipo, mpaka kwenye biashara neno kuamini lipo. Bal ittisal bilwujud almutlaq, bali kuamini ni mtu kuwa tayari. Unajua kama hujakuwa tayari huwezi fanya chochote. Illa alladhina amanu, isipokuwa yule ambaye kwamba yuko tayari. Ndio tafsiri ya hapa tunataka tuitoe. Tumezoea illa alladhina amanu, isipokuwa yule ambaye kwamba ameamini. Tuweka imani upande mmoja wa tauhidi peke yake, lakini hiyo imani kwa biashara iko na Mwenyezi Mungu katika muamala wake yeye na mwanadamu ametumia misamiati ya kibiashara. Acha rejelea hii sentensi vizuri. Mwenyezi Mungu katika muamala wake yeye na sisi ametumia misamiati ya kibiashara. Angalia aya, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, nisionyeshe biashara ambayo kwamba itawaokoa nyinyi na adhabu yenye kuumiza. Mbona communication yake yeye na sisi tunaona biashara. Katika Suratul Kahfi Mungu anasema hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi siwaambie ni watu gani wapata hasara katika amali zao? Hapa anasema innal insana la fi khusri, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Hizi lugha hasara, faida, biashara, si ndio uchumi huo? Illa alladhina amanu, isipokuwa yule ambaye kwamba yuko tayari. Mabadiliko na safari ya kufanikiwa inaanza pale unapoamua. Kama hujaamua, hata ukatoa milioni 1 hujaamua kwa tajiri, tukuletea milioni 1 hizi hapa hivi. Yule aliyeamua kuwa tajiri, hata kukuletea 2,000, safari itaanza hapo. Mungu anasema innal insana fi khusri, wanadamu wote wako kwenye hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa ndio kwamba wako tayari kujitoa katika hiyo hasara. Ndio tafsiri rahisi, na ndio tafsiri ambayo kwamba tunafaa tushike. Tukitafsiri tafsiri za kimazoea, ndio kila siku tuko hapo hapo, hatusongi. Kwa illa alladhina amanu, kwa tafsiri kuwa isipokuwa wale ambao kwamba wako tayari kujitoa katika hiyo hasara. Wa amilu salihat, waona inavyofuatana. Kisha baada ya kuwa tuko tayari, akafanya kazi nzuri. Wa amilu salihat, na akafanya amali njema, maana yake akafanya kazi nzuri yenye kusilihi. Na hauwezi kufanya kazi nzuri yenye kusilihi kama hujawa tayari. Kama vile sema na mimi siamini kuwa kuna Mungu, utaswali, utafunga, utatoa zaka? Utaweza. Ukisema mimi namwamini Mungu, naamini kiama, waweza fanya haya? Wa ila alladhina amanu, ushakuwa tayari, wa amilu salihat. Ndio adhana inshallah. Wanadamu yuko ndani ya hasara, wanadamu wote wako kwenye hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba wako tayari kujitoa katika hiyo hasara, wa amilu salihat, na akafanya kazi nzuri. Kazi nzuri ndio huku husema amali njema. Ukishakuwa uko tayari, hutokubali kufanya vitu ovyo ovyo. Ukishakuwa tayari, hutokubali kufanya mambo kwamba hayako katika misingi ya sawa. Kwa illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba wako tayari, washamwamini Mwenyezi Mungu, kwa wataswali, watafunga, watatoa zaka, kwa isipokuwa wale ambao kwamba wako tayari, wa amilu salihat, na akafanya amali njema, yaani akafanya matendo mazuri yenye kusilihi. Watawasau bilhaq, kisha wakahusiana katika neno la haki. Watawasau bisabri, wakahusiana katika neno la kusubiri. Bimaana hapa watawasau bilhaq, watawasau bisabri, hapa zungumzia jamii. Jamii lazima iambiane Jamii lazima ikae na kukatazana maovu. Kwa Suratul Asri imebeba nguzo zote ambazo kwamba zitamfanya mwanadamu afaulu katika maisha yake ya dunia na kesho akhera. Kwa nguzo ya kwanza ya ili wewe usipate hasara, kwanza uwe tayari, illa alladhina amanu. Pili, waamilu salihat, ufanye mazuri. Watawasau bil haq, na jamii ichukue jukumu la kuamrishana mema. Watawasau bisabri, na jamii ichukue jukumu la kuhusiana katika kusubiri. Kwa mambo haya manne ndiyo nguzo ya kukutoa wewe kwenye hasara. Kuna mambo haya manne ndio ukiyashika, sio ibada tu, mpaka biashara yako itakwenda vizuri. So biashara taka illa alladhina amanu, hiyo biashara yenyewe nataka illa alladhina amanu, kwanza uwe tayari. Waamilu salihat, ushakuwa tayari pia ufanye biashara yako iwe nzuri, watu wavutiwe nayo. Kama ni viazi uvipange namna ambavyo kama mtu akiviona utaka kununua kwa arrangement yako. Kama ni makanzu yauza uyapange namna ambayo kama mtu akipita atarudi tena. Leo waamilu salihat, wafanya kazi nzuri. Kwa sababu gani? Uko tayari kufanya kazi. Kama vile umekuja kuswali hapa, sio waja kuswali kwa kuwa umekubali kuwa kuna Mungu. Ingelikuwa kubali kuwa kuna Mungu usingekuja hapa. Kwa kila kitu kukifanya, step ya kwanza ni maamuzi. Kama haujaamua kuwa tajiri, usijisumbue tukuchangie milioni 100, hutakuwa tajiri. Hujaamua, utakula sheshe wewe, after 3 years umeharibu kila kitu. Yule ambaye kama yuko tayari kuwa tajiri, mpeleke hata 10,000. Njoo baada ya miaka 2 utakuta ana kibanda kikubwa cha tomato na viazi. Njoo baada ya miaka 5 iko na duka. Njoo baada ya miaka 10 iko na wholesale. Zile 10,000 zako, yeye alikuwa tayari kujitoa pale alipo. Kwa illa alladhina amanu, mpaka tuwe tayari. Wa amilu salihat, ukishakuwa tayari utafanya mambo vizuri. Wewe ukawa uko tayari kisha mambo yako kafanya ovyo ovyo, hujakuwa tayari wewe. Na ndio biashara vile ilivyo. Kisha watawasau bil haqq watawasau bisabri, hiyo ni community, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hiyo ni kazi ya jamii, sio kazi ya viongozi. Si sharti mtu ana PhD ndio ajue hili nzuri ili ni baya. Si lazima usome una degree ndio ujue hili ni zuri hili ni baya. Hapana, hiyo ni kazi ya jamii, ni kazi ya community to work together. Na pia biashara taka hivyo, biashara pia yataka umoja. Hata biashara ya mtu mmoja na biashara ya watu wawili haifanani. Biashara ya watu wawili na biashara ya watu 10 haifanani. Kwa Mwenyezi Mungu kana kwamba anatuambia wanyi, mkiwa tayari mkifanya mambo vizuri, shikaneni mwe kitu kimoja. Ndio tafsiri ya sura, kwa mkiwa tayari nyinyi mkifanya mambo yakiwa vizuri, basi shikamaneni mwe kitu kimoja. Ndio watawasau bil haqq watawasau bisabri. Ukiyafanya haya utafaulu dunia na kesho akhira. Kwa Suratul Asri utaona ni sura ndogo, kumbe ni kubwa. Ukubwa wake si kwa na aya nyingi, Ina makaratasi mengi, ukubwa wake ni tafsiri yake. Usiwe kama yule Juha. Juha siku moja alienda msikitini kuswali, kasikia mama wasema Suratul Baqara. Suratul Baqara ndio sura ndefu msafu mzima. Alisimama huyo akasimama akasimama, hamalizi kusoma. Suratul Baqara ina aya 280 na amesimama sana mpaka akachoka, akasema hii swala ikiisha hii, huu msikiti sirudi tena msikiti huu. Lakini siwajua hata wanadamu mpaka aseme, asiposema aone kama kama afanya jambo. Akafuata imamu akamwambia, mbona sasa sura ndefu sana hivi wewe? Basi mimi kesho sitokuja mimi.